Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, na mratibu wa kanda ya Ziwa na Magharibi kupitia shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, nikiwa mratibu wa shirikisho hili la SHIWAMAT, tumetembelea mkoani Tabora kuja kumuona ndugu yetu Bwana Mtoro Senga ambaye hivi karibuni alitoa taarifa ya kuugua maumivu ya figo na akatueleza kupitia klipu au video aliyoirusha kupitia wanahabari mbalimbali au vyombo vya habari mbalimbali kwamba kwa masikitiko makubwa figo zake zote mbili zimefeli. Taarifa ile kwangu haikuwa ngeni sana kwa sababu nyuma huko Al-Ustadh Said Zubeir ni kijana wetu yuko pale Al-Watania Tabora, lakini mwenyekiti wetu wa JUKUSUTA mkoa wa Tabora alinijulisha na aliniunga kwenye grupu fulani la kuwa tunasaidia saidia maumivu na matibabu ya Sheikh Mtoro, Ustadh Mtoro. Kwa hiyo tulipopata taarifa ile sasa tukaona kwamba kumbe lile jambo limekuwa kubwa zaidi, na unaposikia mwenzio figo zote mbili zimefeli, na pale tulimuona mpaka mkewe akieleza, tukamuona mama yake akieleza. Kusema kweli tulisikia huzuni sana na kusononeka, na mara moja nilimwagiza mjumbe wangu, mjumbe wa kamati kuu ya SHIWAMAT ambaye ni Maalim Zaidi Tambo Chichi, naibu imamu Masjid Mufti Simba pale Shinyanga, ambaye pia kwa jina lingine ni Sky Master, ili aanze kulishughulikia jambo hili. Na alhamdulillah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kuna kitu tunaita mkeka kwenye mambo yetu, magrupu yetu ya WhatsApp. Akatengeneza mkeka huo na akapasha habari umma, na tayari watu wakaanza kuchangia, mwenye 2000, 5000, 10,000, 20, 50. Kwa awamu ya kwanza atakuja Maalim Zaidi kueleza, akatuma sadaka ile kwa ndugu yetu Bwana Mtoro. Lakini ilipokuja awamu ya pili tukasema hapana, kuliko kutuma tu twende. Na tulikuwa tuna Maulidi Kahama, basi kama SHIWAMAT, shirikisho la wasoma Maulidi, tukaondoka timu. Tulikuwa watu takriban 6 na Maalim Zaidi, tulikuwa watano na Maalim Zaidi akiwa 6, ilikuwa mimi, lakini alikuwepo mwenyekiti mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Taha Bakari, kulikuwa na Sheikh wa wilaya Kigoma mjini Alhaji Hussein bin Musa, kulikuwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana BAKWATA mkoa, na tulikuwa na mjumbe wa halmashauri. Kama ujuavyo, shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania ni chombo kinachofanya kazi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mlezi wake ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya kazi hizi tunafanya kazi pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kwa kumsaidia Mheshimiwa Mufti, kwa sababu Mufti anataka umoja, mshikamano, maendeleo. Kwa leo tarehe 28 tumefika hapa mkoani Tabora, na nitumie nafasi hii kwanza tuliwajulisha viongozi wa Tabora wote kama inavyosemwa ndani ya Qur'ani, wa atul buyuta min abwabiha. Tumewajulisha viongozi wote, na alhamdulillah nitumie nafasi hii kumshukuru ndugu yetu Bwana Azan Saidi Mufti, lakini na ndugu yetu wa hotel pale Supersonic anaitwa Humud Suleiman Nasr ambaye alitupokea usiku na alhamdulillah akatupa malazi, chakula na kadhalika. Na leo asubuhi tulipofika hapa kwa mgonjwa, tunamshukuru Allah, tumekutana na uongozi, kaka yetu, shekhe letu Sheikh Muhammad Mbega, Sheikh Shiukhi, lakini tumekutana na kaka yetu mlezi wetu Sheikh Ali Kondela, lakini na kijana wetu mpiganaji wetu Al-Ustadh Said Zuberi na timu yake, na kijana wetu Bwana Ramadhan Mavumbi. Tumekutana hapa kwa mgonjwa kwa lengo la kuja sasa kuwaona, na Sheikh Mbega ameongoza kikosi cha kutupokea. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana na timu nzima, Sheikh Ali Kondela na wote ambao wameshiriki kutupokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Waislamu wote bila kubagua taasisi, madhehebu, kuendelea kumchangia ndugu yetu Shekhe Mtoro Senga. Lakini kwa wanashiwamat tumeweka utaratibu maalumu ambao kwa taarifa tulizonazo na mimi Shekhe Mbega atazieleza. Kuna utaratibu sasa mzuri ambao umewekwa wa kuhakikisha kila kinachotolewa sasa kinajulikana, kinaonekana. Na hapa niuambie umma wa Tanzania kwamba tunahitaji mambo matatu kwenye kipindi hichi. Wakati tunahangaika kutafuta hizo milioni 40, tuwe na hakika pia mgonjwa wetu hakosi hiyo dialysis kwa wiki. Kwa hiyo tuwe na pesa za hiyo dialysis. Lakini wakati huo huo nilimsikia vizuri mkewe, baada ya kuwa mume wake ni mgonjwa yuko ndani, masuhulia yote imebaki kwake. Basi ikiwezekana kamati itakayoundwa au itakayokuwepo au inayosimamia jambo hili pia ihakikishe chakula, matumizi yale ya kawaida ya familia yanapatikana. Na tunasema haya kwa msisitizo mkubwa kwa sababu nyote mnajua hali za walimu wa madrasa, hali zao tunatamani ziwe nzuri, lakini bado tuna mtihani na tunajitahidi kujipanga panga ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kila mmoja aliyeweza kusapoti jambo hili kwa namna yake, lakini kuwashukuru viongozi wa Tabora kwa ujumla wao, kwa sababu jambo hili sio la jana wala la juzi, wao wamelibeba na wamelisimamia. Kwa hiyo niseme jambo hili ni lao, na sisi kama tunakuja hapa ni kuja kuwasapoti, kuwaunga mkono na kuombea Mungu. Na kwa kuwa sisi ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kwa baraka ya swala za Mtume mambo yataendelea kuwa mazuri. Tumefurahi sana kwa mapokezi tuliyopata kwa mashehe zetu na viongozi wetu, lakini tumemkuta Shekhe Mtoro ndo katika hali hii anaendelea vizuri, japokuwa si vizuri sana. Muhimu ni kwamba tunaendelea kumfariji na kumwambia kwamba maradhi ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na wala mtu hachekwi kwa maradhi. Mtu anaweza kuchekwa kwa uchafu, lakini sio maradhi. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania bila kujali dini zetu. Maana leo ni Mtanzania, maradhi hayana dini. Leo shida ya figo iko kwa Sheikh Mtoro, kesho itakuwa kwako. Niwaombe viongozi wetu wakarimu kwenye ngazi mbalimbali, iwe serikalini, iwe kwenye vyama, iwe kwenye mashirika, mahala popote, iwe Waislamu, wasiokuwa Waislamu, sote kwa pamoja tujitokeze kwa namna tutakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna tutakavyojaliwa na muumba wetu, tuweze kuokoa maisha ya ndugu yetu na tuweze kumsaidia. Baada ya kuyasema haya, nirudie tena kuwashukuruni sana, kuwashukuru watu wa Tabora, kuwapongeza viongozi wa Tabora na kijana wetu Sheikh Said Zuberi, Mwenyezi Mungu naye ambarikie. Lakini mgonjwa wetu Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu amlinde na atolee watu, na sisi wenyewe kwa kile tulichonacho tusidharau kidogo chetu, kile tulichonacho tuweze kukitoa kwa ajili ya kusaidia. Na jambo hili kwa kuwa linashikwa na mashehe wenyewe, kina Sheikh Mbega, kina Sheikh Ali Konde na wengine mashehe wetu wa Tabora. Na hapa niseme kwamba kazi nzuri iliyofanywa na shekhe wa wilaya hii ya Tabora, kwa sababu bwana huyu Sheikh Mtoro ni mjumbe wake kwenye halmashauri, Sheikh Ramadhani, ni kazi kubwa. Hawa watu wanatakiwa kuombewa Mungu, viongozi wetu wa mkoa waombewe Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie. Baada ya kusema haya, niwashukuruni, na sisi ujio wetu ni kuja kumuona na kile kidogo ambacho tulichokipata kwenye Shiwamat, na sisi wenyewe kundi letu tulivyokuja tumejikusanya kutafuta kokote kadogo dogo, tutakakabidhi hapa hivi punde ili iweze kusaidia kwa siku moja mbili. Lakini wito wetu ni kila Mtanzania aguswe na jambo hili. Kwa unyenyekevu mkubwa na waomba tuguswe na tuweze kumsaidia ndugu yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.